Usiporuhusiwa ukue, maana ule ukweli huko ndio huu. Kanisa ile ya ukweli, the remnant church, it is getting stronger and stronger. It is advancing in glory. There is no darkness in that church. There is no confusion in that church. On that note, kuna haka kakitu na kaita kakitu, maana kako chini sana. Ni ukweli, maandiko inasema kwamba sisi tulipompokea Yesu, mwanadamu alipotenda dhambi, njia ilipatikana, ambayo njia ni moja ya kupatanisha mwanadamu na Mungu, ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Jesus Christ is the only way to God, is the only way to heaven, is the only door of the sheep. Hakuna mlango mwingine kanisa itapitia. Na ndio nakuta Wakolosai anasema maisha yetu, uhai wetu umefichwa ndani ya Yesu. Kuna hii deception spirit saa hii inaendelea, naona hata wasomi wamechanganyikiwa. Na hebu nataka leo nitaongeaongea mambo hivi hivi kama mambo hivi hivi, na ninataka uyachukulie kwa uzito unaostahili. Mwaka jana kuna huyu profesa anaitwa Wajackoyah aliyeinuka na sera kwamba fisi wauliwe, hiyo species ya mnyama iondolewe. Ninataka uangalie picha ile nitakupatia leo. Kumekuwa na kiangazi kubwa na mbaya sana. Kwanza mwaka uliopita, wale walikuwa wanatembea, wanyama walifariki, wanyama waliumia. Yaani nilikuwa naangalia Wamasai wametoka huko kwao, wengine wanajaribu kuja, walikuja kwanza sana sana pande ya Makueni kukondisha nyasi na zile mavyakula vyakula zilikuwa zinabaki huko. Lakini nataka uangalie maajabu ya Bwana. Kama kuna mnyama alihifadhiwa na Mungu na akakaa kwa utele katikati ya hiyo kiangazi, ni mnyama moja peke yake anayeitwa fisi. Kumaanisha wakati kwa mfano Profesa Wajackoyah alisema ni kama anataka kuondoa hao wanyama, naona kama walililia, wakamlilia Mungu na Mungu akasikia kilio chao. Kwa hivyo apostol anasema Mungu anaweza kusikia kilio cha fisi. Ndio, ni yeye aliumba kila kitu na aliumba kwa kusudi yake. Wakati mlikuwa mnasema kiangazi, fisi ndio walinona ikawa na I want to believe wakazana kabisa, ili Mungu aonyeshe nyinyi wanadamu yeye adhihakiwi, yeye ni Mungu, anafanyanga kama Mungu, anachesanga kama yeye, afananishwi na yoyote. Saa hii tunapoongea kuna hii tu maneno huyu Eliud Wekesa ambaye anajiita Yesu wa Tongaren. Ninataka kueleza hii jambo hivi. Kama Eliud Wekesa angesema hivi, yeye anamwakilisha Yesu huko, kwa hivyo yeye akisema kwamba mkiniita Wekesa, mkiniita pia Yesu, because ukiangalia in Antioch Wakristo waliangaliwa, ndio jina la Christianity itokee pale, mnaijua. Sitaki kuingia kwa mambo mengi, maana najua mko na ujuaji mingi. Christ walipoonekana na tabia kama za Yesu, tabia kama za Yesu ndio wakaitwa, maana walikuwa Christ, then like wanafanya like Christ, eh? Wakawa hapo ndio jina la Ukristo ilianzia. Yesu peke yake Emanueli, Mungu pamoja nasi. Maana Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu. Yesu alikuja akachukua umbo wa mwanadamu 100%, akaacha utukufu wake, akaja akajifananisha na sisi na akaenda msalabani, na imepita miaka zaidi ya 2000. Hatuwezi saa hii kusikia ama kupokea tena ama kuaccommodate injili ingine kwamba ati unajua, naona hii jambo mnaichukulia kwa mzaha na just lightly. Mimi kile naongea ni hiki. Ukisikiza Eliud Wekesa amechanganyikiwa beyond confusion. Sijui kama umewahi kusikia kitu kama hiyo. Yaani somebody is confused beyond the confusion itself. Ya pili, ana operate na kitu inaitwa roho ya deception, roho ya udanganyifu. Yesu Kristo aliyekufa, aliyezaliwa na Bikira Mariamu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, akaenda msalabani akafa. Alipofufuka alikuwa na wanafunzi na wale watu walikuwa wanamfuata, aliwaambia from today mamlaka yote nimepewa. Anaongea saa hiyo na wanafunzi na anawaambia sasa, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa, mkawahubirie na wale wataamini Injili, wale wataniamini mimi Yesu kwamba nilitumwa na Mungu na nilikuja kama mwokozi wa maisha yao. Au watu peke yao muwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Niulize hivi, mnataka kuniambia tuanze huu uongo ambao unaendelea? Ninasikia tu kumetulia, wale wachungaji wanaongea ni kidogo kidogo hapa na pale, lakini the fathers of faith of this land ninawaona mara mingi wakati labda kumeitwa sherehe fulani mahali fulani, mwende mtokelezee pale na kola zenu. Hebu niulize jambo moja kwa unyenyekevu, na mtaniruhusu nifanye vile Paul alifanyia Peter. Siku moja Peter alikuja akapatikana na wapendwa akiwa anaongea na the Gentiles, na akajitenga haraka sana, na Paulo akamkemea sana na akamuuliza, ni kwa nini basi unataka wageuze wawe wa Kristo ama Wayahudi kama kuna huo unafiki ndani yako? Huyu Yesu wa Tongareni is associated, ile anga ako nayo ni anga ya ufukara, umasikini, ni anga ya mtu ambaye hana tumaini, ana matumaini hata ya kesho, ni kukaa tu. Ile picha anaonyesha kuhusu kweli kama Mungu yeye ndiye yule Yesu. Na unajua, I don't want you people to be confused. Why? Yesu alipokuwa anaenda mbinguni pale katika ule mlima, karibu watu 500 wakiwa pale, alipokuja akachukuliwa na wingu, Wagalilaya wakiwa wanamwangalia na wanafunzi, kulitokea malaika wakaja pale wamevaa mavazi meupe, na wakawaambia watu wa Wagalilaya, ni kwa nini mnamwangalia Yesu? Hivyo hivyo wameenda, ndio atarudi tena, na kila jicho litamuona. It is true, we are waiting for the second coming of Jesus Christ, the Messiah, who died for us, who paid the penalty of sin. Hata Osongo yule kijana wa Kisii alipojaribu kwenda kuambia huyu mnamuita Yesu wa Tongareni in quotes asulubiwe, mpaka alianza kuwepa nyumbani na akasema hapana, ati anasema alisulubiwa once, alikufia wanadamu na Pasaka yake ni mwezi wa 7. Confusion!
So I'm making a declaration. Na ninaomba waombezi munisikie. Leo nitaongea tu mambo ishikwe na wenye hekima, wale watu wanajua kufuata mambo ya ndani. Waombezi, intercessors, whether you have a title of an apostle, of a bishop, of a pastor, or you don't have any title, but you unajua kwamba wewe ni mlinzi katika nyumba ya Bwana, katika kanisa la Bwana, katika kizazi hiki. Waombezi nisikieni, don't relent mpaka hii chafu iondolewe, itolewe nguo yote kabisa. Sitawaambia tuombe kwamba tuko hatarini. No, we are not in danger. Jesus is in control. That is Jesus Christ. And all this deceptive spirit. Na ndio ninasema waombaji, ninawauliza na ninawaomba, hii roho ya deception sana sana pande ya Western, huko ndio kulikuwa na Jehovah Wanyonyi, jamaa ambayo ukimwangalia yani ni suspect. Hata ukikutana naye usiku, kama wewe ni mama, utakimbia uvunjike miguu. Huko ndio kulitokea naishi Rencho Maria, Hiro Musambwe na vituko zingine kama zile. Huko ndio utakutana na watu wanapeleka 100 meters. Huko ndio nakuta watu wanajaribu kusema huyu ni malaika, ni malaika wa saba, ni malaika wa Marangumu, ni malaika sijui wa KDF, ni malaika wa vituko. The spirit of deception area ya Western. Hiyo roho, naomba waombezi, mnapoomba tukumbukeni hiyo pande ya magharibi ya Kenya. Kule kwingine ziko hizo maroho, lakini sana sana ile headquarter yake ni pande ile ya juu. Huko ndio utakuta huyu mhubiri anaitwa David Owuor ambaye amesema na iko katika record na iko na kila mtu, na nione mtu anasimama akanushe hiyo kitu ninaongea. Owuor amenukuliwa akisema kwamba mara mingi anapeana mpaka tarehe ya kuja kwa Yesu, na huyu Yesu hakuji. Hata I think Owuor anastahili kuulizwa kwamba kama yule Yesu wa Tongareni ndiye alikuwa anasema atakuja ama ni mgani, because na unajua hao watu wako na hii roho ya deception, wanakuanga na some kind of yani mvuto fulani, wakiingiza kimapepo, unakuta watu wanaona yani wanakamata akili za watu. Hii roho ya deception ni roho mbaya sana. Amenukuliwa huyo huyo Owuor kutoka Western, amenukuliwa akisema hivi kwamba ukitaka kuingia mbinguni lazima upitie kwake. Huyo huyo amenukuliwa akisema, anasema niliona picha, niliona nimeenda, Mungu Baba akaniambia niende ni anoint kiti ya Yesu Kristo. And guys, you are joking. Jesus Christ, the Messiah, who was given a name above every other name. Mambo ya mchezo mchezo, na watu wanaongeanga na sauti kama hizo. You know, when I was looking, I saw the mpaka anaongea na kueleza vile aliona farasi mwekundu, na anakusomea mstari uko na farasi mwekundu, anakuambia vile alikuwa anafanya chuchuchuchu, anamwambia kuja, akamfanyia nini. Lakini ukiangalia huyu mtu na yale mambo anasema haikuji kutimia, ni ya uongo. What else are you waiting? Ama alafu unakuta hao watu wanakuanga na kitu kingine fani, unakuta Yani wanakuja as an angel of light. Unakuta akiwa pale, unakuta pande moja anasomesha, anasomesha, unakuta hapa anaambia watu vizuri, lakini pale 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 pengine anaenda anaondoka katika mafundisho kabisa. Na ndio pale Deuteronomy inasema nabii akija kwako na akwambie mambo fulani na itimie, hakuna shida. Na, lakini mkiendaenda na yule nabii aanza kukutoa katika njia ya Bwana. Biblia inasema huyo nabii na unabii wake sio kitu, watupilie mbali. Wale ambao huwa mnapigania au wahubiri, baadhi ya wahubiri nimesema. Kuna huyu mwingine wa Revelation Wisdom Ministry anaitwa Omosh. Na wale watu, hao watu, unajua mimi, hao watu mimi hata it's unfortunate nimewataja, it's just by the way, lakini mimi sitakai kuongea kwa methali. Huu sio wakati wa vitendawili. Sitakai kuongea kwa methali. Sitakangi mtu aulize alikuwa anajaribu kusema nini. Unakuta watu wote waliokuwa wanataka Raila awe rais, na waliokuwa wamemtabiria na waliokuwa wamesema Mungu amewaambia na amewahakikishia ni Raila atatawala. Hao watu wote waangalieni. Hata Ezekiel alikuwa mmoja wao. Alikuwa mmoja wao aliyekuwa anasema Raila ndiye atakuwa rais, na ndio naona hata Raila anaenda kumtembelea pale, lakini wale wengine wanaambiwa, unajua wachungaji wale wengine wote ni wa kishetani, lakini wale walikuwa wanataka Raila awe rais, au sasa ati ndio sasa manabii wa ukweli. Na sasa mbona mlisema hivyo na uwezo wenu wote eh? Manguo meupe mmevaa, mandevu ni mrefu, mko na umati wote, mko na pesa zote, na mlisema Mungu aliwaambia Raila ndiye atatawala, lakini hajatawala na hatatawala. Is your God not a liar? Is that not deception? Na mwingine anaitwa Mutishibi. Kwanza huyo huyo ni moto wa kuotea mbali huyo. Anakaa tu anasema, mimi wacha niseme haya maneno. Huyu Omosh wa Revelation anashindia kuweka wahubiri wote, anawaweka katika nini channel zake, anawaanika pale, anasema haya hawa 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 wahubiri, hata wahubiri wengine unajua how these men are true men of God, kama wako na shortcomings ni zile tu za kawaida. Unakuta anashindia, yani anaongea mbwa ya mbuzi, na yeye ndiyo mwenye kushindia. Januari Omosh wa Revelation, ulikuwa unasema kuna feri itazama Mombasa, na ukaambia watu wasiende Mombasa, na vile Mombasa kulikuwa tamu Januari ikifika, mambo nayo na unaongea unasema, na mimi sitawaombea, nimeona feri itaingia watu wakufe wengi sana, na mimi sitawaombea, maana umekataa kusikia sauti ya Mungu, umekataa kupigia yule kura yule Mungu, na kutoka pale sasa ndio mnashikwa na mahasira, unaanza kusema ndio sababu Kenya iko chini ya ghadhabu ya Mungu. Kenya hatuko chini ya ghadhabu ya Bwana. Huo ndio ukweli mimi ninaojua. Tuko chini ya rehema za Bwana, tuko chini ya neema kuu. Nawaambia wana Kenya, Mungu nakumbuka maneno aliyoniambia Zaburi 46 mstari wa 10. Mungu aliniambia kwamba hapo maandiko anasema ni kwa nini mataifa wanasosana? Ni kwa nini walimwengu wanapigana? Si tulieni kabisa na mtajua mimi ni Mungu. Kenyans, God has a good plan for this nation. I am happy. Hebu hiyo mbana, kuna kitu nimekumbuka.